Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, karibu sana kwa mara nyingine. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo tunakuomba please subscribe ili usipitwe na mengi sana. Bwana, this time tumerudi tena na ile show ya Kiba pale Naivasha, Kenya. Nadhani ulizani tumemaliza, lakini bado sana. Mambo ni mengi sana ambaye alifanyika kwenye stage. King alifanya mambo mbalimbali ambayo tumeona ni bora tukuchambulie moja baada ya lingine. Kwa hiyo kama ulizani kwamba tumemaliza kuelezea about ile show, ni kwamba bado sana. Subscribe hapo ili kwanza kupokea notification pin unapokuwekea any video. Ni kwamba performance ya Alikiba kule Kenya imebaki history, na hata ukicheki, ukisikiliza, ukifuatilia sana media za Kenya utasikia the way wanavyoisifia hii show ya Alikiba. Wakenya wengi wanasema kwamba King alifanya kitu tofauti sana, na Alikiba amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara kila kipindi anapodondoka ndani ya Kenya. Sasa jambo lingine ambalo liliwapendeza wengi sana kule Kenya ni kutokana na Alikiba alivyofanya live performance, live band, watu wote wakiwa wamekamilika katika upigaji wa vyombo mbalimbali. Lakini pia kuna huyu mwamba anaitwa EMESAX, ni jamaa ambaye tangu ile show ya Alikiba na Rasta hapa Dar es Salaam alihusika na alifanya bomba sana, na pia amekuwa akihusika kwenye shows mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava kama Marioo, pia amewahi kumwalika kwenye moja ya show zake na akafanya vizuri sana. Sasa yeye pia kwenye jukwaa la Naivasha ni moja kati ya vivutio ambavyo viliamsha popo kubwa. Watu waliamka sana baada ya kusikia the way anavyofanya, na alipiga wimbo mmoja wa Alikiba wa Mahaba, aliupiga live pale na saxi yake, na kwa kweli Alikiba alimpa ya time ya kutosha. Nitakuwa nimemnyima maua yake endapo sitakupa time ya kusikia kile ambacho alikifanya katika jukwaa lile la Naivasha. So nakupa nafasi pia uweze kumsikiliza Eme kile alichokifanya, na pia tumpe maua yake kwa pamoja. Eme huyu hapa. Ukiachana na hilo la EMESAX, kuna ile hapa alilofanya Alikiba kwenye jukwaa. Alikiba alichukua maji ya kunywa kwa shabiki yake namba moja pale Kenya, Eric Onwosh, na alipoyapokea maji alipiga magoti, na baada ya kumaliza kunywa maji hayo akanyanyuka akaondoka, karudia kwenye kuperform kama kawaida. Nadhani hili tukio kama ulikuwa hauko makini hukuliona, lakini Alikiba alifanya hivyo bwana. Mimi sijui kwa nini King alifanya hivyo. I don't know why. Unaweza kuniwekea comment hapo kwenye sehemu ya comment, unalitathmini vipi hili jambo ambalo Alikiba alifanya. Aliyapokea maji kwa kupiga magoti, kumpigia Eric Onwosh magoti, ambaye mwenyewe Alikiba ishakiri kwamba Eric Onwosh ni shabiki yake namba moja sana pale Kenya, na kila alipo Eali lazima muone Eric Onwosh. So Alikiba alifanya hilo pia kwenye jukwaa la pale Naivasha. Nadhani kila mmoja anatathmini jambo hili kivyake zaidi, lakini vyema zaidi ukiniwekea comment ya ni jinsi gani wewe ulivyotathmini hili jambo la Alikiba kupiga magoti na then kupewa maji kunywa na kunyanyuka akaendelea na show. Subscribe YouTube channel yetu kama bado.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.